Baada ya hapo, wacha nikamkaribishe mwalimu akaweze kuanza, akaweze kuwasalimia watu, akaribishe watu, kisha akaanze mada ya siku ya leo. Karibu mwalimu.
Aya, basi na wasalimu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu nawasalimia na salamu ya pwani, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi niwakaribishe kwa ajili ya kuendelea ama kuanzisha munakasha wetu jioni ya leo. Nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kuwakilisha na kubainisha kitabu cha Mungu ni kipi. Maana tuko na ndugu zetu Waislamu wanasema kitabu cha Mungu ni Qur'an, na vile vile Wakristo wanasema kitabu cha Mungu ni Biblia. Kwa hivyo nawakaribisha ili tuweze kusikiliza hoja zitakazotolewa na Muislamu na pia hoja ambazo nitakazozitoa. Vile vile kwa wale wanaotufuatilia kwenye mtandao watuambie kama sauti iko sawa tunapoendelea, ili nao waweze kupata ujumbe mubashara. Basi ninapoanza somo langu, kwa majina naitwa Isaac Deme, nawakaribisha sana ili tuendelee na kuanza somo hili pamoja. Kitabu cha Mungu ni kipi? Kitabu cha Mungu si Qur'an kwa mujibu wangu mimi. Mimi nilipoanza kusoma Qur'an ni kitabu cha Mungu, na nitaenda kutoa sababu zangu zinazofanya nikatae kuamini Qur'an. Sasa labda Muislamu kama atataka niamini Qur'an, akuje apite kwenye hoja zangu azivunje, ili nione kana kwamba ama nione kama ameweza kuzivunja, basi atakuwa amenielewesha na mimi niamini Qur'ani kama kitabu cha Mungu. Lakini kama hataweza, basi namaanisha leo tutawabatiza Waislamu na waamini kitabu cha Biblia kama ni cha Mungu. Maana Mungu hana vitabu mbili, ati Qur'ani na Biblia. Hapana, lazima kimoja kiwe cha uongo na kimoja kiwe cha ukweli. Sasa mkweli haujawahi jificha. Sasa tutasoma hizo vitabu zote mbili. Msomaji.
Naam.
Kwanza kabisa ninapoanza na Biblia, kwa nini naamini Biblia kama kitabu cha Mungu? Nisaidie kitabu cha Isaya 34 mstari wake ni wa 16. Isaya 34 mstari wake ni wa 16.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Na iseme, Sasa ndani ya Biblia tunaambiwa tutafute katika kitabu cha Bwana tukafanye nini?
Tukasome.
Ehe.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Na tunaambiwa hakuna katika jambo lolote litakalo kosa kwenye kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Semesema tutafute kwenye kitabu cha Bwana.
Naam.
Kwa hivyo kama ningesoma tu hapo, basi ushahidi wangu ungekuwa umetosha na mjadala ingekuwa umeisha. Maana tayari pale tunasoma ndani ya Biblia na inaita ni kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Hebu rudia.
Inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hayo maneno amesoma kwenye Qur'an ama kwenye Biblia?
Kwenye Biblia.
Imesema ni kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Soma.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Na tunaambiwa tunaposoma kwenye hicho kitabu cha Bwana hakuna jambo hata moja litakalo kosa kuwepo. Soma.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Twende.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yake imewakusanya.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru, Roho ya Mungu imekusanya kuanzia Genesis to Revelation. Roho ya Bwana imekusanya.
Imewakusanya.
Kwa hivyo kinaitwa kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Na mada ya leo ilikuwa kati ya Qur'an na kitabu cha Bwana ni kipi? Tumepata ni kitabu gani?
Ni Biblia.
Biblia peke yake. Sasa labda nikuje baadaye nione Muislamu atakaye kuja kusema si cha Mungu kwa hoja gani?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Sasa Biblia ni kitabu cha Mungu, kimeongozwa na Mungu mwenyewe. Semaje?
Naam.
Sasa ninapokuja kwenye Qur'an, kwa nini niko na tashwishi na Qur'an? Qur'an si kitabu cha Mungu kwa hoja zipi?
Naomba unisaidie. Mlibeba maisha ya mtume kweli?
Tuko nayo.
Maisha ya mtume.
Naam.
Naomba unisomee kwanza Qur'an Farisi 6 mstari wake ni wa 7. Muhammad mwenyewe alipokuwa duniani, kuna watu waliomjia wakiwa wanauliza swali hili ambalo na mimi leo nauliza Waislamu swali hili, yaani hoja ya wa jamaa wale wa zamani walioijenga kuhusiana na Qur'an ndiyo ambayo na mimi pia naijenga leo. Alafu mtasonga gari ipite, mtatengeneza njia hapa, gari ipite tu. Hizo viti mnaweza rudisha nyuma ama haya. Utasonga hivi tu kidogo, dereva aingie, alafu achomoke polepole. Sasa naomba nisomee Qur'an. Qur'ani 6, nafikiri ni 6:7. Sikiliza. Hoja ambazo ziliulizwa kitambo ambazo zinafanya leo sisi Wakristo tunakosa kuamini Qur'ani.
Sawa, inasema 6:7 kitabu cha Qur'ani.
Weka tu usome.
Inasema hivi Qur'ani, na lao tungekuteremshia maandishi katika karatasi
Na iseme sasa, lao tungekuteremshia Qur'an kwa makaratasi,
kama walivyotaka, na wakayakuza maandishi hayo
kama walivyotaka, na wakayaguza maandishi hayo kwa mikono yao,
kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema
bila shaka waliokufuru wangelisema,
haya si chochote ila ni uchawi.
haya si chochote Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo haya, Muhammad anasema kama Qur'an ingeteremshwa kwenye karatasi wakayaguza waliokufuru, basi wangesema ni uchawi. Sasa leo Qur'ani ambayo tunapinga iko kwenye makaratasi. Kwa hivyo leo hiyo Qur'an ambayo iko kwenye makaratasi hiyo inasalia kuwa uchawi. Kwa hivyo uchawi ambao umenukuliwa na wazee wa kitambo, nisaidie 24 Qur'ani 24 aya, sikiliza Qur'an Hiki ni kitabu cha uchawi, si kitabu cha Mungu.
24:5.
Mungu hawezi kuwa na kitabu ambacho ukisomewa unaruka kichwa, ambacho unasomewa unakuwa wazimu. Na Muhammad mwenyewe amehakikisha akasema vizuri ya kwamba kama ingekuwa Qur'ani yake kwenye makaratasi ingekuwa uchawi. Kwa hivyo leo iko kwenye makaratasi. Sasa Muislamu atatoa wapi ujasiri wa kusema si uchawi? Na ni uchawi, maana leo wanakusomea unaruka Soma ya Qur'ani
Unaruka kichwa, na kwa mwenda. Inasema hivi 24:5.
na iseme, Nasemaje?
Isipokuwa wale wenye kutubu.
24 aya yake ni ya 4. Angalia Angalia.
24:4. Na wale wanaowasingizia wanawake.
Ndiyo kweli. Hebu angalia 74 24.
74:24. Aya inasema hivi 74 mstari wake wa 24, kitabu cha Al-Qur'an nasema, na akasema, hayakuwa haya
24. Na akasema Sasa hayakukuwa haya ambayo leo tunayasoma hapa, ambayo leo Waislamu wameamini aliyokuja nayo Muhammad, Nini?
aliyekuja nayo Muhammad, ila ni uchawi. Uchawi.
Ila ni nini?
Uchawi.
Kwa hivyo Qur'an ni kitabu cha Muhammad alikuja na nini?
uchawi. Na uchawi.
Alikuja na nini?
Na uchawi.
Na uchawi.
Na uchawi.
Sasa hii haiwezi kuwa kitabu cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Naomba unisaidie Qur'ani ya Barwan. Hii Qur'ani ya Barwan unisomee 3 aya yake ya 97. 3:97.
Aya inasema hivi
Qur'ani ni kitabu ambacho inafaa weke mbali na watoto, akifai kuwa karibu na watoto, maana ni kitabu ambacho kimebeba mambo yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, yaani uchawi na bla bla. Soma hii andiko inasemaje?
3:97.
Nasemaje?
Ndani yako zipo ishara zilizo wazi.
3:97.
3:97.
97 inasemaje?
Suratu Imran inasema ndani yake Na inasema Inasema sema enyi watu wa kitabu.
Soma 90, 99. 98. Qur'ani 3 Suratul Imran ambayo inasema hadui.
3 Niyo mwalimu wangu
Sikiliza. Qur'ani 3 Aya yake ya 97 nafikiri ni hiyo.
Ama 2:97, 2:97, Suratul Bakara inasema hivi
2:97. Sikiliza. Sasa nataka niende tu pole pole, sitaki haraka. Nimfundishe pole pole kina anaitwa Maulidi.
kabisa.
Maulidi na nani?
Maulid na Omar,
Naenda na gia ya chini.
Omar,
Omar na Muhammad. Na naona wanaandika ni wanafunzi wazuri.
naam kabisa.
Ili nisiende haraka baadaye wakuje waseme tukusikia.
Take wa miss notes.
Pole pole, soma hiyo.
Inasema 2:97 kitabu cha Al-Qurani, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
Unasemaje? Sema aliyekuwa adui wa Jibrili basi.
basi huyu ndiye aliyeiteremsha Qur'ani
Kwa hivyo tunaambiwa aliyeteremsha Qur'an ni adui wa nani?
wa Jibrili.
Ayasoma hiyo Qur'an nyingine, adui wa Jibrili ni nani? Nisaidie Qur'ani 3 ama 2 35. 2:35. Sikiliza.
2:35
Maana tunaambiwa adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha nini?
Qur'ani.
Sasa huyo adui ambaye aliteremsha Qur'an ni nani?
Inasema hivi Qur'ani Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa manjano.
Sikiliza, ni nani? Alafu utaniandalia pia maisha ya mtume ili tuweze kuona ni nani walioandika. Maana kitabu cha Mungu lazima mwenyewe haandike. Kama hajaandika, hicho si kitabu cha Mungu. Na tumepata ushahidi tayari, ni adui wa Gabrieli ameweza kukishukisha. Sikiliza. Sasa baadaye alipokishukisha, Waislamu wanakitumia leo kitabu hicho kufanya mazingaumbwe na pia kuwasomea watu Albadiri. Kuna sura inaitwa Albadiri, unaruka kichwa, labda akuja apinge. Hutasikia mahali tumesomewa Biblia umeruka kichwa.
Au kusomewa wanapona.
Hapana. Ni hiki hiki kitabu ndio maana tunakataa. Sikiliza. Mimi natoa tu hiyo hoja moja tu, sitoi nyingi. Maana dakika hata naona ni kama zimekaribia kuisha. Adui ni nani? Soma hiyo.
Inasema 2:36, lakini shetani yule ibilisi adui yao.
Soma. Nasemaje? Lakini shetani yule ibilisi na adui ndiye aliyeteremsha nini?
Qurani, Ibilisi
Na tunaambiwa adui ni nani? Kwa hivyo Qur'an kimeteremshwa na adui, na huyo adui ni nani?
na adui shetani cha Mungu, cha Mungu, cha Mungu.
Kwa hivyo si kitabu cha nani? Si kitabu cha nani? Si kitabu cha nani? Sasa kitabu cha Mungu ambacho Waislamu na Wakristo wanafaa wakiamini na wakikifuata ni gani? Msomaji, nisaidie 19, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari wake ni wa 8.
Mwalimu wangu,
Sikiliza, ama wa 7.
Inasema 19.
Biblia ndiyo inafaa uweke karibu na watoto, ujifundishe pamoja nao, lakini Qur'ani weka mbali. Qur'ani inafaa itumiwe na wachawi na watu wa kufanya mazingaumbo huko, lakini Biblia ndio kitabu cha Mungu ambacho wewe na mimi tunafaa tukiamini. Msomaji, umepata 19 mstari wake ni wa 8.
Naam, 19. 19:8 kitabu cha Biblia Inasema hivi,
Sikiliza. Ama soma.
inasema 9 inasema, naye akaniambia, andika heri yaliyoandikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Sikiliza. Naye akaniambia andika heri. Soma.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Akaniambia maneno haya. Maneno gani unasoma hapo?
Maneno haya ya Biblia,
Maneno gani? Maneno haya ya Biblia ni maneno ni maneno ni maneno.
kweli ya Mwenyezi Mungu, kweli ya Mwenyezi Mungu, ni kweli ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo Biblia kuna ushahidi ya kuitosha ya kwamba ni kitabu cha nani?
cha Mungu.
Na sasa Biblia hiyo, kwa sababu tumepata ni maneno ya Mungu, iliandikwa ili iweje? Maana tumeona Qur'ani imeandikwa ili iweze kufundisha watu uchawi. Sasa Biblia nayo iliandikwa ili ifanyweje? Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Tofautisha hizo vitabu mbili.
Warumi 15 mstari wake ni wa 4.
Sasa leo Qur'ani iliandikwa ifundishe watu uchawi, leo wakachukua wakasema ni ya Mungu ifundishe watu maneno ya Mungu. Inawezekanaje? Sasa Biblia imeandikwa na ni maneno ya Mungu, iliandikwa yafundishe nini? Soma hiyo.
Inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Tuende. Sasa yote yaliyotangulia kuandikwa, na tumeona Mungu mwenyewe amesema ndani ya hiyo Biblia, Roho wake amekusanya kuanzia na tunaambiwa vizuri, yote yaliyotangulia kuandikwa
mwanzo, yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha, yaliandikwa ili kutufundisha.
sisi, sisi.
Kati ya Qur'an na Biblia ni kitabu gani kinafaa kikufundishe?
Biblia,
Ni kitabu gani kinafaa kifundishe?
Biblia.
Ukifundisha Qur'an unajifundisha nini?
Uchawi.
Na ukijifundisha Biblia unajifundisha maneno ya nani?
Ya Mungu.
Sasa wewe ndio utachagua.
Dakika 3.
Na Waislamu ndio watakuja watuambie wao watakubali gani, wataendelea na Qur'an ama watahama.
Dakika 3. Naam.
Sikiliza. Tunauliza Qur'an, wewe Qur'an, unajua kitabu kiitwacho Biblia? Nisomee 29 aya kubwa 29 aya yake ni 47, nafikiri ni 47 ama 46 29. Sikiliza.
46 46 29
29 29 46.
29 46.
Imekuwa muda bila kuzisoma hii kitabu.
Inasema hivi aya 29 46.
Sikiliza,
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani,
anzia barua ya 47. Ehe, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
wale tuliowapa kitabu cha nini?
cha Biblia,
Kwa hivyo Qur'ani inatambua kitabu cha, hakuna mahali Biblia inatambua Qur'an, na kama inatambua, naomba mnitolee haya kama hiyo.
Biblia.
Hebu rudia hiyo, sikiliza.
Inasema namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani,
Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi.
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Kwa hivyo inasema kuna watu tuliowapa kitabu cha nini?
cha Biblia,
Kwa hivyo Qur'ani inatambua nini?
Biblia
Na tunaona Biblia ni maneno ya nani?
ya Mungu
Na pia tumeambiwa tujifundishe na Biblia.
na Biblia
Yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili atufundishe, lakini tunaambiwa kwenye Qur'an ni ucha.
sisi ni uchawi.
Sasa wewe utachagua mwalimu wako ni nani kati ya Qur'an na Biblia? Biblia peke yake ndio kitabu cha Mungu kilichobeba maneno ya Mungu. Ukiamini Qur'an ni kitabu kimebeba mambo ya kupeleka watu ama kuwafundisha uchawi, na mwisho wataelekea jikoni. Sikiliza, angalie, wote wataelekea jikoni. Dakika zangu zimeisha.
Naam.
Aya, tutakuja tuendelee baadaye na mambo mengine. Karibu sana mwenyekiti, ili tuweze kusikiliza pia hoja za Kiislamu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara ya mikono wa Kristo. Amin, amin. Sasa tumeangalia kwamba Biblia na Qur'ani tunaangalia na tunachunguza kimaandiko. Tushasikia hoja za mwalimu wa Kikristo. Sasa tunapea mwalimu wa Kiislamu akaweza kutoa hoja zake. Kama ameona haki, basi bila shaka hamna budi. Kama ana upingamizi, basi atakuja na kutetea na maandiko bila kupoteza wakati. Dakika 15 za Muislamu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakristo ambao mko hapa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na Muislamu mwenzangu ule ako hapa hivi Omar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale wako mbali, salamu za Kiislamu ziweze kuwafikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitaenda tu dakika sita, kwa sababu kuna mali nakimbia. Nataka niguzeguze mic kidogo. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutaanza nini. Na mwalimu, tafadhali muda iwekwe muda. Mwalimu wa Kikristo mmemuibia dakika 3. Tumeona dakika 3 mmemuibia. Alianza saa ngapi? Alianza saa 12:03. Hapana, mimi nimeona akianza ameanza vizuri saa 2:03. Kwa hivyo lazima tukuwe na usawa pande ya time. Hiyo ni kitu moja tunataka tukuwe na usawa. Haya. Mwalimu, hebu nisomee hapo vyo Qur'ani 6:7. Wacha ujanja. Unajua ile kitu iko, usikuje kusema wewe mwenyewe hata hujatoa jina ya Biblia. Qur'ani yenyewe inakutolea jina Biblia ndani ya Qur'an, lakini ndani ya Biblia hakuna jina Biblia. Kwa hivyo hakuna kitu kama Mwenyezi Mungu alimpatia Isa bin Mariam kitabu cha Injili, Musa akampatia Torati, Daudi akampatia Zaburi. Wewe kuja utuambie kitabu inaitwa Biblia alipatiwa nani na ni wapi Mwenyezi Mungu alipatia na idhini Biblia ikuwe kitabu, hizo vitabu zake zote nne ama vitabu zake zote tatu zile ambazo zilishukishiwa wana wa Israeli ikuje ikuwe kitabu kimoja. Hiyo ndio ile kitu tunakuja tunataka kujua hapa.
Wewe usikuje kutuambia oh, unajua Qur'an ni sijui ndio sasa Qur'an ndio inatambua Biblia. Wewe tutolee jina ya Biblia ndani ya Biblia. Umekuja ukasoma katika kitabu cha Isaia nikidhani unatoa jina Biblia. Ukisema kitabu, hata kuna storybook zinaitwa kitabu. Wewe tutolee jina Biblia ndani ya Biblia ndio tujue ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tunataka. Qur'ani yenyewe imejitaja ndani, Zaburi imejitaja ndani, Torati imejitaja ndani, vitabu zote Mwenyezi Mungu ambazo amezita kwa jina, zote zimejitaja kwa jina. Kitabu ambayo inaitwa Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aya, kwa sababu nisipoteze muda, hebu nisome hiyo hiyo Qur'ani 6:7. Unajua amekuja kaleta ujanja mingi hapa. Oh, unajua Qur'an ni kitabu cha wachawi. Maono yako na mawazo yako, hakuna kitu kama hiyo. Ukienda na hapa Kitui wale wako pale ni Wakristo, tumii Qur'an. Tusidanganya, tusikuje kudanganyana hapa hivi. Haya, nisome hiyo, nisome haraka haraka kwa sababu ya muda.
6:7 Qurani. Na lao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na
Katika karatasi Tulia kidogo kwanza hapo, kama walivyotaka.
kuyaguza maandishi
Endelea na andiko.
na kuyaguza maandishi hayo kwa mikono yao.
Kwa mikono yao wale ambao walikuwa wanataka Qur'ani kuje kupitia makaratasi. Sikiza andiko, usikujage kunini kule, yani kupinda ulimi hapa. Qur'ani si Biblia, unakuja kupinda ulimi. Endelea na hiyo andiko.
Bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi.
Wale waliokufuru kama wewe Isaac Ndeme na wenzako, hii ndio mnasema Qur'an ni kitabu cha uchawi. Si Qur'an ni kitabu cha uchawi, ndio maana yake hata wewe sasa hivi wenyewe hii andiko inakuongelelea wewe na wenzako. Usikuje kupinda ulimi, unakuja unasema oh, unajua Qur'an ni kitabu cha wachawi. Wale ambao wamekufuru kama wewe na wenzako ndio mnasema Qur'an kinini ni uchawi. Haya, kwa sababu ya kupoteza muda, sitaki nipoteze muda sana, nisomee Qur'ani 5, nisomee Qur'ani 5:48.
Qur'ani
5:48.
5:48 Qur'ani inasema hivi 5:48 inasema hivi, na tumekuteremshia kitabu kwa Injili ya kubainisha haki kinachosandikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndivyo yalivyoharibiwa au ndivyo yaliyosalimika.
Kinachosadikisha kabla yake.
Basi wahukumu baina yao kwa wale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndio ile tunaelewa. Mwenyezi Mungu alimpatia Musa Torati. Hakuna mali Mwenyezi Mungu alimpatia Musa kumbukumbu la Torati. Wewe mwalimu wa Kikristo unapokuja Biblia, kama ni Biblia, Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Biblia ni kitabu cha wanadamu, ndio wamekuja kukiharibu. Tukienda kama kwa sababu ya muda sitaki kwenda hapo. Tukienda katika Yeremia 8:8 inasema nao wamefanya nini? Torati ya Bwana kuwa ya uongo. Yeremia alikuja nyuma ya Musa, hajakuja kusema kumbukumbu la Torati, amesema Torati ya Bwana, Torati ya Bwana. We Musa, we Isaka, ukikuja hapa tuambie kumbukumbu la Torati mlitoa wapi? Mwenyezi Mungu hakuna kitabu alipatana inaitwa kumbukumbu la Torati. Haya, kwa sababu ya muda nataka nimwachie mwalimu wangu. Tunaona Isa bin Mariam anani katika Injili ya Mathayo iko na sura 28. Injili ya Yohana iko na 21. Injili ya Luka iko na 24. Injili ya Marko iko na vitabu ngapi? Iko na vitabu 16. Haya, na angalia tukienda katika kitabu cha Union Version iko na vitabu 66. Imprimatur ya Wakatoliki iko na 78. Biblia Orthodox nini, Biblia ya watu Orthodox iko na vitabu 79. Na hii sasa hiyo wanasoma iko hapa hivi kwa meza iko na vitabu 73. Mambo ya Mwenyezi Mungu haipunguzwi wala iongezwi.
Sasa kama ni kitabu ya Mwenyezi Mungu imeendaje inapunguzwa? Kila kitabu iko na vitabu zake. Haya, nikimalizia namalizia nikisema hivi. Mimi tu namalizia nikisema hivi. Mimi nataka kujua kwa hizo vitabu zote hizo hizo ambazo tumetaja hapo, mbona hizo vitabu zisikuwe same kama Qur'an? Qur'an iko na vitabu 114. Hata ukienda Washia ni 114. Ukienda Ahmadiyya 114. Ukikuja ya Sunni 114. Mbona Biblia yenu mbona iko na hizo vitabu zote? Hii ni kisi kitabu cha Mwenyezi Mungu bana. Mambo ya Mwenyezi Mungu haipunguki wala iongezeki. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Maulid, umenifundisha knowledge ambayo kwamba sina, ziko na ukurasa ngapi hiyo sina, naiweka kwa akiba yangu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hapa. Isaac, nataka unisikize kwa makini Isaac. Wakati unapotoa kwanza nataka umuogope Mungu. Mathayo 10:28, twende. Nataka unisikie hoja zangu na nitoe hizo hoja umezitoa, hawa wafungue masikio yao na roho yao waone vile umesema ndio hivyo ama umedanganya.
10:28.
Twende, inasemaje?
Msiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho.
Twende, twende,
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia.
twende. Umesikia? Muogope Mungu Isaac. Wakati unaposema Biblia ni kitabu ya Mungu, lazima utoe ushahidi kutokana lazima utoe shahidi kutokana na vitabu, si usome Isaia 54 34:16. Soma hapo.
Isaya
Aisa, hata mimi naweza andika kitabu niseme maneno ya Mungu, lakini hujatoa hoja ama thibitisho kuwa Biblia ni kitabu ya Mungu. Soma inasemaje hiyo 34 aya 16 inasemaje?
inasema 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Twende haraka haraka. Katika kitabu cha Bwana imesema Biblia. Hakuna nabii ambaye kwamba amepatiwa kitabu cha Biblia. Tunajua Yesu katika Marko 1:14 alipewa Injili, Zaburi, Daudi alipewa Zaburi, Musa alipatiwa Taurati. Biblia ni watu wamekuja miaka baada ya kina Yesu washaenda. Haya baba, na Maulid amekueleza wazi. Hebu soma hiyo tuende haraka haraka.
Inasema 6:7 Qur'ani inasema hivi: na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi
Inasemaje? Twende haraka haraka. Lau tungekuteremshia maandishi ewe Muhammad katika karatasi.
kama walivyotaka,
Haijasema kuwa Qur'an si karatasi. Usiongeze maneno. Haijasema kuwa Qur'an si karatasi. Andiko inasema lau tungekuteremshia Qur'an kwa karatasi kama wanavyotaka. Ehe.
na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi.
Wangesema nini? Wangesema nini? Wangesema nini? Ni nini? Rudi tano hapo hapo aweze kuelewa ni kina nani wanazungumziwa.
Wameikadhibisha haki ilipowafikia.
Wameikadhibisha haki ilipowakujia. Wakati Qur'ani inawakujia wale jamaa wanaikadhibisha. Twende.
Na kwa hivi zitawafikia habari za yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha.
Ehe. Wanayafanyia mzaha. Wakati Qur'an, kaa ukielewa Isaac, wakati kitabu ya Mungu inashuka, inashuka kwa kauli ya manabii. Muhammad ameteremshiwa Qur'an kwa kauli yake. Baada ya kushuka kwa kauli yake ndio kuna watu wanaandika, waandishi. Tutakuja kuenda hapo. Kwanza nataka kuvunja hii, hata Biblia ambaye kwamba ni Injili ambaye kwamba ni ya Yesu. Injili tunasema ni kitabu, tukienda kivitabu, lakini haikushuka kitabu, ilishuka katika roho. Ndio Yesu anasema kuwa haya nawafundisha si yangu. Yohana 14:24. Twende haraka haraka.
Inasema 14:24, kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Yohana Injili 14:24 inasema hivi: basi mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu,
Twende. Hey. Ehe. Ehe. Twende. Neno mnalosikia mimi ya Yesu si langu mimi. Yesu ni nani?
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Ni Baba. Kwani Baba alikuja akashuka akateremsha kitabu? La, anateremsha wahi ama ufunuo kupitia nafsi za manabii. Anapitisha wahi katika manabii. Hata ukisoma katika Isaia, utaenda katika Isaia ngapi?
Twende Isaya 51:2, twende 51:1, twende twende
Inasema 50, inasema nisikilizeni nyinyi mnaoifuata,
51:1, twende twende
nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki, nyinyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao ulitolewa kwa kuchongwa.
twende twende twende. Yeremia 1:9, twende tu haraka haraka, nataka kukuonyesha inasemaje.
Inasema 1:9 Yeremia, inasema hivi katika 1:9 kitabu ni cha Yeremia.
Twende twende,
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
ehe, twende twende twende.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Hey! Mungu akiteremshia manabii anateremsha maneno yake katika roho zao, ndio mwisho watu wanaandika, waandishi wanaandika. Au waandishi lazima wakubalike kutokana na manabii, si watu ambaye kwamba wanakuja. Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Quran sura ya 74 aya 24, hiyo aya ametoa. Ati ukisema Quran ni uchawi, hapo Quran imesema ni uchawi.
Inasema hivi,
Wacha kuwekelea, muogope Mungu. Twende, inasemaje?
inasema katika kitabu ni cha Qur'ani 74:24.
Twende, inasemaje?
Inasema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende twende twende.
Na akasema
Na akasema, ni nani akasema?
hayakuwa haya.
Wewe umesema Qur'an uchawi, utajua ni nani akasema. Rudi 10, twende
Inasema hivi katika aya yake ni ya 10.
twende kwa makafiri.
Kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Kwa hivyo Bwana Isaac, wacha kusema Qur'an ni uchawi na una ushahidi. Hawa ni makafiri, Mungu anamfunulia makafiri, wanasema Qur'an sura ya 5 aya 110 inasemaje?
Inasema 5,
Aya 110. Hata Yesu wakati alipokuja na dalili zilizo wazi walisema ni uchawi. Utasema Biblia ni uchawi. Twende.
inasema 5:110, yaani Suratul Maida.
Inasemaje? Twende.
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu.
Twende. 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 Twende.
Akazungumza Jibril na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Twende. Twende. Twende.
Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekima na Taurati na Injili.
Ehe. Twende. Twende. Ehe. Na Injili. Twende.
Na kumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege, ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wenye mbalanga na kwa idhini yangu, na ulipowatoa baadhi ya wafu makaburini mwao pia kwa idhini yangu, na nilipokuzuilia wana wa Israeli wasikudhuru, ulipowafikia kwa hoja zilizo wazi,
Ehe. Twende. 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 Ehe. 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 Twende. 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 Sikia Isaac, ulipowafikia Yesu wa Israeli kwa hoja zilizo wazi, walisema nini?
wale waliokufuru miongoni mwao wakasema, haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Walisema nini? Ni nini? Ila ni nini? Yesu alipokujia wana Israeli walisema watu wabaya wanakuwa hivyo. Mathayo 11:19. Useme pia Yesu ni mlevi. Tukienda hivyo, wacha kuweka maneno kwa vitabu, muogope Mungu. Twende.
Inasema 11:19.
Ehe.
Hii kitabu kinaitwa Mathayo.
Inasemaje?
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema
Mwana Adamu, twende. Twende. Wakasema, akasema, wakasema.
mulafi huyu,
Si kumaanisha Yesu ni hivyo, ni watu wanasema. Wakasema nini?
wakasema mulafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi.
Ehe. Mlafi, Yesu ni mlafi. Mlevi, Yesu ni mlevi. Ehe. Kwa hivyo nakuomba Bwana Isaac, wakati unapoongea kitu toa ushahidi, wacha kupachika maneno, muogope Mungu. Mungu ni mkali wa kuadhibu. Asante sana.
Haya, tunaendelea vizuri. Kwa hivyo tumesikia hoja za mwalimu wa Kiislamu. Sasa tunaingia kipindi kingine ya dakika 10 10, tuangalie na kuweza kuchunguza maandiko ambayo yametolewa. Kwa hivyo dakika 10 tutapeana tena kwa mwalimu wa Kikristo aweze kupitia hoja ambazo zimetolewa, dakika 10.
Haya, asante. Kwanza naona mada hii imekuwa ngumu kwa ndugu zetu Waislamu. Yaani mko wawili, lakini kile ambacho ninaona kwenu ni kulalamika. Kama yule wa kwanza ambaye anaitwa Maulidi. Wakati nilisoma Qur'an, hebu 6:7, sikiliza.
Inasema
Si mimi nimesema Qur'ani ikiwa kwa makaratasi ni uchawi. Alafu yeye baadaye ukakuja ukasema hapana, si uchawi. Tutaangalia zaidi. Soma hiyo.
Inasema 6:7 Qur'ani Suratul Anam, na lao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi
Tunasoma. Inasemaje? Na lao tungeliteremshia maandishi kwa makaratasi kama walivyotaka na kuyaguza
kama walivyotaka na kuyakuza maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote,
wangesema ni nini? Kwa hiyo maandishi ya Qur'an ama Qur'ani tukiguza kwa mikono yetu inakuwa nini?
ni uchawi
Kwa hiyo Qur'ani ya Muhammad haikui kwa nini?
kwa makaratasi
Hii yenye tunasomewa kwa makaratasi.
kabisa, ni uchawi.
Kwa hiyo ni nini? Sasa unapinga nini? Labda ukuje upinge hiyo Qur'ani yako, maana ndiye nasema sisi tunasoma kama vile nasema inasema.
Inasema
Sasa baadaye ukakuja ukasema hapana, ni Muhammad walikuwa wanasingizia, ni Muhammad walikuwa wanamsingizia ni mchawi. Kwani hii Qur'an ukija tuambie, ukisomewa sura Al-Badri hauwezi ukaruka kichwa.
hayo watasema
Kuja tuambie, ukisomea mtu hii Qur'an, hiyo sura Al-Badri hauwezi ukaruka kichwa. Kwa hivyo kama mtu anaruka kichwa ndio anakubali kuna sura ukisomewa Al-Badri unaruka kichwa, hicho kitabaki kuwa kitabu cha uchawi.
Cha uchawi haipingiki,
Hiyo haipingi. Kwa hiyo makafiri walisema ukweli, waliokufuru walisema ukweli ya kwamba hii ni uchawi.
ukweli kabisa ni uchawi,
Ni uchawi. Sasa umekuja ukatoa 11:19 Mathayo. Walimsingizia Yesu, lakini hakuna mahali Yesu amefanya uchawi. Hakuna mahali utasomewa Biblia uruke kichwa. Hakuna. Ama umewahi sikia?
hakuna
Kwa hivyo Biblia si kitabu cha nini?
cha uchawi
Nisaidie Zaburi 12 mstari wake ni wa 6. Sikiliza. Biblia ni maneno safi ya Mungu, si kama Qur'an. Hii inafaa tuweke mbali na watoto.
kabisa.
Soma hiyo.
Maneno ya Bwana ya Bwana ya Bwana ni maneno safi safi,
Maneno ni maneno nini? Hiyo ndio ukisoma na ukisomewa una relax.
una relax, unapona,
Lakini Qur'an ukisomewa Al-Badri unakuwa mwenda wazimu.
mwenda wazimu
Ukienda pale Isili ukiona wenda wazimu wengi walikuanga Waislamu.
kabisa.
Waliibia waria.
Kabisa.
Wakasomewa
Sura Al-Badri wakawa mawazimu,
wakawa nani? Kwa hivyo kitabu cha Mungu haiwezi kuwa Qur'an.
haiwezi kwa Qurani.
Hiyo ni kitabu cha uchawi. Hebu nisaidie kwanza 2 aya yake ya 102. Sikiliza. Na wenyewe wanatuambia uchawi huo ulishukishwa na nani? Sikiliza. Qur'ani 2 aya yake ya 102.
2 Suratul Bakara
Hapo Muhammad na Maulidi hamwezi mkapita na hamwezi mkapinga hayo madai. Sikiliza.
202.
Kwani hizi vibanda hizi ukiangalia kama huyu anaitwa nani? Huyu mwenye ameweka hapa.
Anaitwa Mganga Yusufu,
Hebu soma vizuri.
Mganga Yusufu, Mganga Ibrahimu.
Nani?
Hey.
Ibrahim Muhammad, si ndio?
Naam, naam kabisa.
Sinaona kitu kama hiyo. Si wewe ni mganga. Ona fikiria utaenda kwa huyu upate Biblia hapo.
Utapata Qurani.
Si ndio Qur'an?
Naam, 202
Haya, soma hiyo Qur'ani sasa. Na ushahidi kwa paka hapa na bado utaona mtu anakuja kupinga. Soma hiyo.
inasema hivi: wakafuata yale waliofuata mashetani,
Twende. Wakafuata yale waliofuata mashetani,
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi
Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru. Kwa hivyo wakafundisha watu uchawi, alafu
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili,
tuende na uchawi uliteremshwa kwa malaika nani na nani?
Haruta na Maruta, na Maruta
Haruta na kwa hiyo Waislamu wanasema uchawi uliteremshwa na malaika wangapi?
wawili, na Maruta
Haruta na nani? Ndio naona leo wamekubali hiyo uchawi wa Haruta na ndio naona kipande ya Muislamu ndio hii hapa.
na Maruta. Anatangaza
Huyo ndio aliteremsha kwenye Qur'an.
Avich
Nisaidie Qur'ani 6 yake 41 maelezo yake. Sikiliza. Hii si kitabu cha Mungu. Si kitabu cha Mungu. Soma haraka, dakika 10 ni ndogo sana.
sita ngapi?
6:41 maelezo yake. Soma.
6:41 Inasema hivi, maelezo yanasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu mizimu.
Nasemaje? Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama zile kuliko wa wanaomba nini? Ona fikiria nini imewafundisha waombe mizimu, si ndio?
Qur'ani. Naam, wanaomba mizimu, na makaburi na majini, majini.
Soma. Waombe mizimu, waombe makaburi, waombe nini? Kuna vitu hapo tukifunua hata hii uwanja haitoshi, achia hapo.
Kwa hivyo Qur'ani inafundisha hivyo, huwezi kupinga. Sasa nikuja kwa Maulidi, amekuja akasema hao Qur'ani, Biblia kuna vitabu 77, sijui 72, sijui 66. Sasa Biblia ya Mungu iko na vitabu 69. Sikiliza. Vitabu 66, 66 books. Ukiona Biblia ambayo iko na vitabu zaidi ya hiyo, vile ambavyo vimeongezwa, hivyo vinajulikana kama apocrypha, vitabu vilivyobeba nakala zingine ambazo zimekuja kunakiliwa baadaye. Lakini hizo nakala haifanyi Biblia kuwa ya uongo, wala hizo nakala hazijakuja kubishana na Biblia. Hapana, hiyo ni historia ya watu walioishi baada ya Biblia kuandika. Unaangalia kama kina Tobithi, kama kina Makabayo, hizo ni vitabu za baadaye. Kwa hivyo zimekuwa combined zikawekwa kwenye Biblia. Ndio naona ingine iko na 76, ingine iko na 77 na ingine iko na 66. Sikiliza sasa, hizo ni vitabu za baadaye. Angalia, hazifanyi Biblia kuwa ya uongo. Sasa Biblia hii ambayo ni maneno ya Mungu, sikiliza pia baadaye nani akasema, Maulidi akasema bana, Qur'ani imekamilika. Naomba sasa unisomee Qur'ani ya Mayunga. Sikiliza, tuulize wanachuoni walioishi kipindi cha Mtume Muhammad.
Mayunga.
Najua hawa hata hawajaishi na Muhammad, hawajui hata Muhammad alikaaje. Tunauliza walioishi na Muhammad, mnasemaje? Hii Qur'ani imekamilika? Sikiliza.
Mayunga inasema hivi, tazama upungufu katika surati Al-Ahzab
Soma. Na iseme. Wanasema kwanza kwenye Qur'an Suratul Ahzab iko na upungufu. Alafu
kama tulivyosimuliwa na mwana wa Aisha.
kama tulivyosimuliwa na mwana, maana Aisha alikuwa ni mume wa Mtume Muhammad,
Wa Aisha alikuwa mke wa Mtume.
alikuwa mke wa Mtume, si ndio?
Naam.
Sasa mwanawe Aisha anasimulia haje, tuende
Kwa aya 127
kuwa aya 127 ati nini?
zimepotea, zimepotea.
Sasa Mungu alikuwa wapi alafu hizo aya zipotee? Mungu atakuwa amelala? Maneno ya Mungu inaweza kapotea?
Hakuna,
Kwa hivyo Qur'an aya zingine zimefanya nini?
zimepotea.
Mkuja mtuambie zilienda wapi? Soma.
Inasema hivi, baada ya mtume kuondoka, aidha ule ukurasa uliokuwa na aya ya Rajmi na aya ya Radhutu Kabir, mwana wa Aisha akafanya uzembe ukaliwa na mnyama,
Baada ya mtume kuondoka kulikuwa na aya ya Rajmi Tuende. Mwana wa Aisha hakulinda vizuri, akafanya uzembe, mnyama akakuja akakula hizo Qur'an,
akakula Korani nayo ikapotea, Ikapotea,
akakula hizo aya, alafu ikafanya nini? Sasa kitabu cha Mungu mtaka kuniambia ni kiko nusu, kwa sababu kilipotea kwa kuliwa na mnyama.
kilikuliwa na mnyama.
Na wakuja tuambie kililiwa na mnyama gani? Endelea.
Inasema na Umar bin Khattab kwa kuogopa watu ameipoteza Qur'ani,
Na Umar bin Khattab huyo pia amepoteza Qur'ani.
Ndipo bin Umar akazuia watu wasiseme kwamba wameichukua Qur'ani yote, kwa sababu aya nyingi imepotea kama ilivyoona hapo juu.
Wameichukua Qur'ani yote Kwa hivyo hizo zimefanya nini?
Zimepotea.
Qur'ani aya nyingi zimefanya nini?
Zimepotea.
Sasa tutaaminije hiyo ni kitabu ya Mungu? Kitu ya kwanza ni uchawi, ya pili imeliwa na mnyama, Yaani Allah hawezi akalinda Qur'an.
Ni uchawi, na mnyama. Qur'ani.
Labda kusema ni kitabu cha Mungu. Maneno ya Mungu ni gani? Kitabu cha Mungu ni kipi? Nisaidie Ufunuo wa Yohana. Ulikuwa umesoma hiyo ya pili. Haya, enda Ufunuo wa Yohana 22:9. Sikiliza. Biblia peke yake ndiyo inasalia kuwa kitabu cha Mungu. Angalia. Kwa hivyo Qur'ani si kitabu cha Mungu.
9.
Amini Qur'an at your own risk. Soma hiyo.
Inasema hivi 22:9.
Soma.
Na haya naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, Mimi ni mtoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudieni Mungu.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Twende. Twende.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Akaniambia, Rudi juu 8, sikiliza.
Nami Yohana ndipo nilipoyasikia.
Unasoma 10 na ngapi? Unasoma Ndiko yenye amesoma sasa hivi tu.
22:8.
Nafikiri ni 19:9.
Ilikuwa 19:9.
Angalia.
Inasema hivi, 19:9 inasema hivi, Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa
Sikiliza. Soma. Naye akaniambia, katika
karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Twende.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Akaniambia, Unasoma maneno gani?
Ya Biblia.
Maneno gani?
Ya Biblia.
Hebu inua juu.
Maneno ni ya Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha nini?
Maneno haya ya Biblia ni ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Cha Mwenyezi Mungu.
Wacha tuone kama ameelewa ama bado hajaelewa, tukuje na dose baadaye. Karibu sana.
Round 2.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hamna haja ya kuongeza chumvi wala sukari, maneno yanalainika tu taratibu. Kwa hivyo tunakaribisha tena mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10 aweze kutoa hoja zake, kama tukubali maneno ya Biblia kama ni ya kweli ama baada na sita sita. Karibu dakika 10.
Asante sana bwana mwenyekiti. Qur'ani inasema wa kullu jahal haqa wa zauka albatila inna batila kana zauka. Hakuna siku uongo itakuwa juu ya ukweli. Bwana ndugu yangu, najaribu kukuelimisha lakini bado hujasikia. Nimekutolea Mathayo 11:19 nikuonyeshe kuwa Yesu anasema wakasema. Wakasema si kumaanisha Yesu ni mlevi. Ukarudia pale pale Qur'an sura ya 6 aya ya 7. Twende tusome.
Inasema hivi,
Hapo kuna kitu ukaificha kabisa kwa mkono yako. Twende, inasemaje?
Qurani 5 inasema, Qurani 6 aya yake ni ya 7.
6 aya 7 inasemaje? Twende.
Inasema hivi katika Qurani 6 aya yake ni ya 7.
Twende. Twende.
Nimefika mwalimu, inasema na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi,
Lau pole pole, inazungumza kuteremshwa, si hii kitabu. Sijui unasoma ukiwa umefunga macho ama ni lau tungeteremsha, tungelikuteremshia, tungelikuteremshia maandishi.
tungelikuteremshia maandishi katika karatasi
Sijui unasoma ukiangalia, ni hawa wanazungumziwa vile wanavyotaka. Wanataka Qur'ani iteremke kutoka juu kama karatasi mpaka kwa Muhammad. Wakisema nini?
kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao.
Wakisema nini? Wakafanya nini?
Bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi.
Ni uchawi. Si kitabu iko hapa, ni kama tungeteremsha Qur'an kama vile inateremka wao wakiona. Sijui uione hapo ndugu yangu. Hii haijamaanisha Qur'an haiwezi andikwa, wala haijasemekana Qur'an isiandikwe kwa karatasi. Hiyo ni mawazo yako ndugu yangu. Ukasema mambo ya Albadiri. Albadiri ametoa aya yoyote? Mithali 3:5 inasemaje? Umetoa aya yoyote imesema ukisoma Albadiri mtu kichwa inaruka ama unapatika tena maneno yako katika Qur'an? Wewe ni hatari sana. Twende, inasemaje? Hapa ni maandiko juu ya andiko. Mithali 3:5 inasemaje?
Inasema hivi, mtumainie Bwana kwa mawazo yako yote, wala usitegemee akili zako.
Ehe. Ehe. Usitegemee akili yako. Hapa ni ushahidi. Ukisema Badiri, nikisoma Badiri, Qur'ani inafundisha Badiri, mtu akuwe uchawi. Toa ushahidi. Wacha storytelling. Hii storytelling wewe wachana nayo. Hapa ni maandiko juu ya maandiko. Ukaenda katika sura gani? Sura ya 2 aya 102.
Inasema 201 na 2 102, kitabu ni cha Qur'ani, inaitwa Suratul Baqara.
Ehe. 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 Ukasema nini? Yaani sijaona hoja yoyote ambaye kwamba umetoa hapa Isaac ukafundisha Biblia ni kitabu ya Mungu, isipokuwa umepachika maneno yako katika vitabu, ikasema kitabu hii ukainua Biblia, imesema Biblia. Yaani kuinua ndio Biblia ndio imemaanisha. Twende, inasemaje?
Inasema hivi, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa nabii
Twende. Twende. Ehe. Twende.
wa nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru,
Twende. Suleiman hakukufuru, nabii mashetani ndio waliokufuru. Sijui unaweka hapo nini? Kwani ni Waislamu ndio mashetani? Twende.
wakiwafundisha watu uchawi
Mashetani ndio wanafundisha watu uchawi, si Waislamu. Twende.
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta.
Twende. Twende. Ehe. Ndio hivyo, ni mashetani, na hakuna kitu kimeexist hapa katika dunia bila Mungu kuleta. Ufunuo 4:10 apate uchawi. Sasa hiyo jaona kila kitu Mungu ameumba, hata uchawi haiwezi kuja hapa bila Mungu. Hakuna kitu ina exist hapa katika dunia isipokuwa Mungu ndio ameileta.
Inasema hivi wa Yohana 4:10
Ufunuo, ehe. Ufunuo wa Yohana.
4:10 inasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Hebu anza moja. Ehe. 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 Twende. Twende. Ikisema nini? Ehe. Ehe. Twende.
Na mara nalikuwa katika roho.
Twende. 11.
Inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu, upokee utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
Ehe. Umestahili Wewe, twende, twende. Wewe, wewe, wewe Mungu ndio umeumba nini?
vitu vyote,
Umeumba vitu vyote.
na kwa sababu ya mapenzi yako vimekuwako.
Ndio hivyo. Haya, Ezekiel chapter 5 verse 1 alikuwa anasema uchawi. Mimi nakufundisha, Mungu anakufundisha uchawi kupitia Biblia. Ndio maana uelewi hiyo knowledge mpaka ukuje pande yetu. Ezekiel 5:1.
Inasema hivi
Hiyo utaiona, hiyo ni mpya imekuja leo. Twende.
katika Ezekieli 5 aya yake ni ya kwanza, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanye nywele hizo.
Inasemaje? Unawe mwanadamu, twende, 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 twende. Ugawane nywele. Hii ndio uchawi sasa. Hata hii ya kusema mashetani wanafanya uchawi. Sasa hii unaambiwa rudia mwanadamu, twende.
Nawe mwanadamu
Mwanadamu, amri imetoka kwa Mungu. Twende.
ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanya nywele hizo.
Twende. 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 Umesikia? Hii ndio uchawi. Hata ukisoma pale mpaka inaonyesha vile utaweka fundo kwa hiyo nywele. Sasa hatuko mambo ya uchawi ama tuko nini? Tuko katika Biblia na Quran. Ipi kitabu ya Mungu? Hiyo ndio swali tunaweka pale. Quran 32 aya ya 2 nianze kufundisha. Alafu ukazungumza ukaenda maelezo. Maelezo huko inasema yaani makafiri wa zamani ni bora kuliko Waislamu hao wanaabudu sanamu. Kweli Muislamu anayeabudu sanamu na anafanya ushirikina ni mbaya kuliko kafiri, au ndio wanaitwa wanafiki. Hata Qur'an imekataza ukienda kinyume wewe ni mbaya zaidi. Hiyo hata maelezo hatuna shida nayo, ni wabaya. Ukisikia pasta ambaye kwamba anaabudu na anafanya mambo mabaya mabaya ni mbaya hata kuliko Mkristo yote. Atwende, inasemaje?
Inasema 32 aya yake ni ya pili.
Twende.
Uteremsho wa kitabu hiki
Uteremsho wa kitabu hiki,
hauna shaka kuwa umetoka kwa Mola wa ulimwengu.
umesikia? Toa hoja kama hiyo imetoka kwa nani?
Mola wa ulimwengu.
Quran sura 42 aya 7, nianze kufundisha.
Inasema hivi 42 aya yake ni ya 7.
Ehe. Twende.
Hii kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi na namna hivi tumekufunulia wahi.
Twende. Ehe. Tumekufunulia ufunuo we Muhammad. Ndio maana nimekwambia ni ufunuo, ni ufunuo. Muhammad alikuwa anatolewa ufunuo. Thabit, nitakupatia ushahidi kutoka Bukhari. Thabit ndio mwenye kuandika na aliandika kwa idhini ya maswahaba wa Mtume, wakati maswahaba walikuwa na uwawa wengi wale wamehifadhi, ndio amri ikatoka kutoka kwa Umar na Ali. Thabit aandike, alikosea hakukosea? Twende, inasemaje?
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Tumekufunulia Quran kwa Kiarabu.
ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo.
Uniambie Isaac na kuchallenge, Yesu alikuwa anaongea na lugha gani? Na ili andiko hii Biblia ikiwa ni kitabu ya Mungu, lugha yake iko wapi? Ndio huyo akitudanganya tujue ni muongo. Mfano Quran sura ya 14 aya 4, manabii walikuwa wanafundishwa namna gani? Kwa lugha yao. Sasa huwezi sema hii ni kitabu ya Mungu na aliyakuwa imeandikwa kwa Kiswahili. Hata mtu akikupiga cheka utajuaje ni Yesu ameongea hapo? Na Yesu hakuongea Kiswahili ama Kiingereza. Twende, inasemaje?
14:4.
Hey!
Na hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake
Hatukupeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake apate kuwabainishia.
apate kuwabainisha.
Yesu akiongea alikuwa anaongea Aramaic, alikuwa anawabainishia watu wake ndio waweze kujua. Sasa hii Biblia hii ilikuwa wakati wa Yesu. Marko 1:14, Yesu anasema nini?
Inasema hivi,
Wacha kutuwekelea Yesu. Kama muogope Yesu utapatana na yeye. Yohana, anza hiyo Marko 1:14 inasemaje?
inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Twende. Akasema nini?
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni kuiamini Injili.
Twende. Twende. Mfanye nini? Muamini Injili, si Biblia. Yohana 12:48, hiyo neno hiyo itakuhukumu wewe siku hiyo, siku ya kiyama. Twende. Yesu ako na wewe sambamba kwa siku ya kiyama.
Inasema hivi,
Twende.
inasema yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu,
Twende. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, si maneno ya Biblia, maneno yangu, na maneno yake amesema ni Injili, si Biblia. Twende.
anaye amhukumuye.
Ndio Luka 1:1, useme ni Yesu anaongea.
Inasema Luka 1 aya yake ya kwanza,
Asema hiyo neno langu ndio litahukumu mtu huko. Wewe uende useme Biblia, upatane na yeye. Luka 1:1.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale,
Pole pole, hiyo ni maneno ya Mungu. Hata mtu mwenye akili timamu, hii ni maneno ya Mungu. Kwa kuwa watu wengi wametunga ati maneno ya Mungu ama ni maneno ya Yesu. Wacha kudanganya hapa, tuendelee.
wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale.
Twende. Twende. Amefanya kuhadithiwa Luka, unasema ni maneno ya Mungu. Yesu alikikuwa, Luka alikuwa.
Kupitia ushahidi yako, Yesu akikuwa, Luka alikuwa. Luka amekuja miaka mbele huko nyuma na akakupatia ushahidi. Sasa usiseme Biblia ni maneno ya Mungu ukitumia akili yako. Hapa ni andiko juu ya andiko. Luka 3:23.
Inasema hivi,
Hata ijulikani Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka ngapi? Alafu nasema ni kitabu ya Mungu. Twende.
inasema Luka 3:23. Inasema hivi, inasema na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Twende. Hey. Ndio. Alipoanza kufundisha yani Mungu hajui miaka ya Yesu akianza kufundisha alikuwa kama miaka 33. Hiyo ni maneno ya Mungu, unasema ni maneno ya Mungu. Toa hoja, toa hoja. Quran sura ya 20 aya ya 2. Twende.
Inasema hivi, Qurani 20 aya yake ni ya pili.
Twende. Twende.
Inasema 20 aya yake ni ya pili. Samahani, nishafika mwalimu.
Twende.
Inasema hivi, basi hatukuteremshia Qurani, hatukukuteremshia Qurani ili upate mashaka.
Hey. Ndio. Yaani Muhammad anaambiwa hakuteremshiwa Qur'an ili apate mashaka, alafu wewe unakuja kusema ati Qur'an ni maneno ya uongo. Ukaenda kusomea Qur'an sura 29 aya 46 ati Biblia inatambulika na Qur'an. Hii ni tafsiri ya mtu, si lugha ya Kiarabu. Ukigeuka kwa lugha ya Kiarabu inasema kitaba. Sasa mtafsiri kulingana na mawazo yake akaweka Biblia. Sasa tutafuata mtafsiri. Hatuendi namna hiyo. 29 aya 46 tumalize.
Inasema wala usibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Ndio hivyo Hiyo ni Farsi inasema hivyo. Ukienda Barwan anasema watu wa Biblia. Farsi anasema kitabu. Na ukitaka kujua Farsi na Mayunga nani ni mkweli, lugha rudi kwa lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiarabu imesema kitabu, kitabu, si Biblia. Asante sana.
Haya, tunaendelea, tunazidi kuendelea. Nafikiri dakika 10 10 zimeisha. Tunaingia kitengo nyingine cha maswali na majibu, kukiangalia, je, Qurani na Biblia kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo tutakaribisha Muislamu aulize swali kwa dakika 2, alafu litajibiwa kwa dakika 5. Aulize swali kwa dakika 2, alafu itajibiwa kwa dakika 5 bila kupoteza muda. Karibu Muislamu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Kama vile nimesema, hakuna siku uongo utakuwa juu ya ukweli. Isaac, hata ukijaribu kuweka maneno yako na utatoa ushahidi, utakuwa unadhulumu nafsi yako. Mimi ningetaka andiko tu moja rahisi, very simple. Yesu mwenyewe kama vile Marko 1:14 amesema aminini Injili, utoe andiko nabii yoyote amesema aminini Biblia. Kwa sababu kulingana na knowledge ile niko nayo, Biblia wakati wa Yesu haikukuweko. Biblia is a collection of book, ndio unapata Luka, Marko, John, Matthew na wengineo. Hawa ni waandishi, na ukitaka tutaenda huko nikuonyeshe mwalimu wao ni nani, Paulo. Tutaenda huko nikuonyeshe ni mwalimu wao ni Paulo. Paulo amekuja miaka 12. Sasa swali langu ni rahisi tu. Toa andiko, wacha mambo ya story ya Biblia ni kitabu ya Mungu, ukainua juu. Wacha maneno yako Isaac, nataka ukae nayo. Nataka ushahidi kutoka kwa hiyo Biblia, na Yesu mwenyewe aseme kuwa aminini Biblia ama Biblia ni kitabu ya Mungu. Unipatize saa hizi. Ukikosa amini Qur'an.
Naam, ametumia dakika 1 kuuliza swali. Kwa hiyo tutakaribisha mwalimu wa Kikristo aweze kujibu swali kwa dakika 5. Aweze kujibu swali kwa dakika 5. Je, swali ambayo imeulizwa halijatolewa aya, lakini ni sawa.
Haya, sasa kile ambacho nimeona kwa ndugu yetu nafikiri ni upungufu wa elimu, haelewi. Maana anakubali Injili na anatusomea Injili, alafu baadaye anatuambia hapana, Injili si Biblia, na umesoma ndani ya Biblia. Sasa unataka tukuelewa aje? Unajua kama ungesoma hiyo Injili useme Yesu amekuja na Injili, ukasoma kwa kitabu kingine tungekuelewa. Lakini bado amesoma ndani ya Biblia. Msomaji, hebu fungua Biblia ndani.
Naam.
Fungua.
Nimefungua.
Aya, fungua ukurasa wa kwanza. Fungua ukurasa wa kwanza.
Nimeifungua.
Fungua ukurasa wa pili.
Nimefungua.
Hapo juu pameandikwaje?
Biblia maandiko matakatifu.
Kwa hivyo ndani ya Biblia kumeandikwa nini?
Biblia maandiko matakatifu.
Kwa hivyo huyu alikuwa anasoma nini?
Alikuwa anasoma Biblia.
Ametoa injili wapi?
Katika Biblia.
Labda ukuje upinge, haujatoa injili kwenye Biblia? Kwenye Biblia.
Alete injili.
Sasa amesoma Mathayo Na kwenye gamba imeandikwa nini?
kabisa. Biblia maandiko matakatifu.
Kwa hivyo Mathayo anapatikana ndani ya nini?
Biblia.
Kwa hivyo hiyo swali lako nimesha kujibu. Tayari Biblia ipo. Baadaye ukakuja ukasema Muhammad alipewa ufunuo. Sasa hiyo ufunuo tuko na shaka nao. Si ufunuo kutoka kwa Mungu. Chukua Wakeze Mtume. Wakeze Mtume ukurasa wake ni wa 13. Sikiliza.
Ukurasa wa 13.
Uone Muhammad mwenyewe vile anasema. Anasema hii si maneno ya Mungu. Bora leo nyinyi mnasema ni maneno ya Mungu. Muhammad mwenyewe anasema si ya Mungu. Hebu soma.
Hii ni Balaamu alimwangu ifua.
Hamna umbrella.
Umbrella leo ni mteja.
Hebu soma tu tutamalizia
ukurasa wa 12.
Nasemaje?
Basi mtume akafanya hofu.
Sasa mnasema alipata wahai katika pango. Aliporudi alikuwa anafanya hofu,
akarejea kwa mkewe akimwadidia, Na pale pale homa kubwa Kabisa ikampanda, akataka afunikwe manguo.
akamhadithia akisema nini? ikafanya nini? alafu
Mara akawa anatetemeka, kwa nderema na anawezeseka, na kusema, nafsi yangu.
anatetemeka alafu najihofia Muhammad mwenyewe anasema najihofia nafsi yangu Kwa hivyo mwenyewe anasema anachezewa na nini?
kuchezewa na mashetani. Na mashetani.
Alafu anatuambia kule kwenye alikuja na ufunuo wa nani?
Alipewa Qur'an
wa Mungu. Sasa itakuwa wa Mungu tena akuja aseme ni mashetani? Si mashetani. Hoja yangu bado hujavunja. Unasema hapana, walikuwa wanasema kama Qur'ani ingeshuke kuwa kwa makaratasi ingekuwa uchawi. Sasa ishuke kuwa kwa makaratasi ama sasa iko kwa makaratasi, Muhammad anasema iko kwa makaratasi ni uchawi.
Ni uchawi.
Kwa hiyo itabaki kuwa uchawi.
Uchawi.
Kwa sababu ya hali ya hewa.
Naam.
Naomba tuweze kusimamia hapo kwanza.
Naam.
Tuweze kuona vile kutakuwa.
Kabisa.
Tuone vile kutakuwa. Maana hii mvua itatuharibia mitambo.
Naam.
Haya, asante.
Hii mada itaisha. Hii sinabaki tuanze.